Huyu dada amekuja hapa akiwa ameachika mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mume amemtupa.
Mume amemwacha.
Nilisema ndani ya siku 7.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Nini kimetokea?
Na leo hii wakati akiwa hapa ndani ya ibada, mume wake amemtumia nauli ya kurudi nyumbani kwake.
Sio tu kumuita, kumtumia nauli.
Sio tu kumuita, ndio. Maana alimwacha kwa sababu aliugua. Lakini amemtumia nauli na amempigia simu amwambia mke wangu rudi nyumbani.
Amekuitaje?
Mke wangu naomba urudi nyumbani.
Na ukamjibuje?
Nikamwambia niko huku kwa Mwamposa. Akaniambia naomba urudi na ukirudi lakini natakiwa usilimu. Mimi nikamwambia siwezi tena kusilimu.
Ah, kwenye dini yake. Sasa yeye ndo atarudi kwa Bwana.
Amen.
Mama huyu kwa muda mrefu alikuwa mdai mtu dola Ndiyo mtume.
Anadai mtu. Shilingi ngapi?
Dola 2500.
Dola 2500 kama milioni 5 ya Tanzania.
Ndiyo mtume. Lakini baada tu ya kuachilia muujiza wa kila mtu kupokea pesa, mama alilipwa dola 1000 akiwa hapa hapa madhabahuni.
Ulilipwa lini?
Jumatatu.
Ulipoinua?
Ndio.
Ulilipwa hapa hapa?
Ndio.
1000.
Alitumia kwa Western Union.
Pigia Yesu makofi.
Mama huyu amekuwa akimdai mtu milioni 1 kwa muda wa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio alikuwa halipwi mtume.
Halipi.
Halipwi kabisa.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya kuombea simu Jumapili iliyopita, alipigiwa simu na tayari ameshaingiziwa milioni 1.
Pigia Yesu makofi. Sasa wale ambao hawakulipi muda mrefu nitawaamuru walipe na fidia.
Dada huyu hapa anasema ni mfanyabiashara wa dagaa.
Ndio.
Anasema hakuwahi kupata tenda yoyote mara baada tu ya kunyanyua simu. Anasema ameingiziwa fedha shilingi milioni 3,800,000.
Tayari.
Tayari na amepata tenda ya kuuza dagaa kilo 15,750.
Tenda.
Tenda.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtu.
Umepata tenda tayari?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Dada anasema kwa muda wa miezi 6 kuna mtu alimkopesha pesa.
Ndio.
Na alikuwa hamlipi. Lakini baada ya upako wa Jumapili tu kuombea simu, Ijumaa ya wiki hii iliyopita tayari ameshamwekea hela yake yote shilingi 500,000.
Pigia Yesu makofi.
Viti vya wadaiwa vya waka moto.
Viti vya wadaiwa vinawaka moto.
Ndio mtume. Hawa wote walikuwa wanadai watu fedha zao na walikuwa hawalipi mtume.
Walikuwa wanadai hawalipwi.
Ndio mtume. Baada ya upako wa kuombea simu mtume, hawa wote tayari wamelipwa fedha zao ndani ya wiki hii.
Wiki hii.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Mmefurahi?
Tumefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa.